Leo kazi tulionayo kubwa ni kupokea wenzetu hawa madiwani wawili ambao kwa tukio la leo kubwa la hapa ni kupokea hawa madiwani wawili, diwani aliyekuwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ngarenaro na mwenzake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Sakina, ambao leo kwa ridhaa yao wenyewe wameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mimi tu naomba niwaambie, sisi kama chama wilaya tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa heshima ambayo wametuonyesha kwenye chama chetu, kuamua kuungana na chama chetu. Kuna maneno mengi yanayosambaa kwamba sisi kama CCM tunanunua viongozi wa vyama vingine. Mimi naomba nitamke hilo si kweli, na niseme hakuna bei ya kununuaga mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha, tuko na nyie pamoja na tutaendelea kuwapa ushirikiano, na niwaombe hata kata mnazotoka tuhakikishe kwamba wanawapa ushirikiano kama wana CCM wengine walivyo. Kama alivyosema katibu, taratibu zote zimefuatwa. Kazi moja iliyobakia ni kufanya mikutano ya halmashauri kuu ya kata hizi husika. Hapo tutakapopata maelekezo kulingana na janga tunaloendelea nalo, kwa sababu tumesitishwa kuwa na mikutano, basi tuje kule tuwakabidhi ili na nyie mjue mko kwenye mikono salama. CCM hii ni CCM mpya, na tukisema mpya sio ya kubabaisha, ni mpya kweli. CCM oye! Ni CCM mpya inachapa kazi usiku na mchana, kuanzia mwenyekiti namba 1 na sisi wasaidizi wake tunachapa kazi bila kuchoka. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa ridhaa yangu mimi binafsi, bila kushawishiwa na mtu yote, nimetafakari kwa kina, nimefikiri, nadhani CCM sasa ni sehemu salama kuliko sehemu nyingine yote. Ni chama imara, ni chama ambacho kinachapa kazi, kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Rais Bwana John Pombe Magufuli. Nimejitafakari kwa kina kwa muda mrefu. Nimekuwa pinzani kwa miaka 10 nikiwa diwani kata ya Ngarenaro. Kwa halmashauri pale tunafanya kazi kubwa, lakini nimeona kwamba napiga kelele wakati watu wenye ilani, watu wenye serikali hii wanatafuta watu kufanya nao kazi bila kushawishiwa, kama wanavyosema nimehongwa. Naomba niwahakikisheni kwamba hakuna alinihonga, bali kazi nzuri, utulivu, ushirikiano, upendo ndio umenihonga nikaamua kuja Chama cha Mapinduzi. Wanayoongea hayo kwamba tunanunuliwa, basi kama ananunuliwa akajiuza akanunuliwa, lakini sisi tumekuja kufuata hapa maendeleo, na hitaji ni maendeleo, na hitaji ni mchapaji wa kazi. Na naomba niwahakikisheni kwa kweli, kumekuwa mpinzani na madiwani wenzangu wako hapa kina Mheshimiwa Tojo wanajua halmashauri tulisimamia, lakini kama kuna mahala ambapo tulichokuwa tunalilia kimepatikana leo, ukienda mashuleni elimu ni bure. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu. Ukienda vituo vya afya madawa yanapatikana. Nilikokuwa nafanya nini? Nadhani nimekuja sehemu sahihi. Nimshukuru sana mwenyekiti na kamati ya sasa kunipokea. Nashukuru viongozi wa Ngarenaro kwa kunikubali. Naombeni niwahakikishieni nitakuwa mzalendo, mchapakazi, imara, mwenye msimamo. Lakini kazi kubwa ni kuirejesha jimbo ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kazi tunakwenda kuifanya bila kuyumba, bila kutetemeka, bila kuogopa. Tutasimamia na tutasimamia ukweli daima. Naomba niwahakikishie ndugu waandishi wa habari kwamba kuanzia leo, kwa mimi binafsi ni diwani ambaye nimeshajiuzulu kutoka halmashauri ya Arusha, lakini kada mpya wa Chama cha Mapinduzi, na nitatoa ushirikiano pale unapohitajika na nitaheshimu taratibu za chama, lakini kila mmoja wetu mwenye akili timamu ni lazima amuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi nzuri anayoifanya. Naomba niwashauri waliobaki kule kwamba wako kule, nadhani siku wakijitambua na macho yao yakafunguka wakajua ukweli na sio kupiga piga kelele, Watakuja hata kama ni usiku. CCM kuna amani, kuna upendo. Asanteni sana. Nipende ushirikiano, mimi nitatoa ushirikiano. Usaliti kwangu ni mwiko, kazi mbele kwa mbele. Asanteni sana.
Nilikuwa diwani wa kata ya Sakina. Leo kwa ridhaa yangu mwenyewe kama ambavyo nilitamka pale mwanzo, nimeomba kujiunga Chama cha Mapinduzi na hatimaye leo nimepokelewa na wilaya baada ya mchakato kule kwenye matawi na kata. Tumejiunga Chama cha Mapinduzi kwa mambo kadhaa, lakini mawili au matatu makubwa. Moja ni kumuunga mkono rais wetu na Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuipigania nchi hii na kuhakikisha nchi hii inasogea mbele na siku moja na sisi tufikie kule ambako leo nchi nyingine zenye uchumi wa kati na uchumi mkubwa zipo na zinaelekea. Lakini jambo jingine ni kuacha kupiga piga kelele huko hovyo. Tumejiunga Chama cha Mapinduzi ili tufanye kazi. Tunaunga mkono kazi, tunaunga mkono maendeleo. Ndo sababu kubwa iliyosababisha leo kwa ridhaa zetu, mimi binafsi kwa ridhaa yangu mwenyewe nikaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Wanaweza wakapiga kelele kwa namna ambavyo wanajua, lakini ukweli ni kwamba nina amani na nimepokea simu nyingi za wananchi wakiniunga mkono, familia yangu na boma langu wananiunga mkono, ndugu jamaa na marafiki wananiunga mkono. Kwa hiyo nina amani sana. CCM oye!